Mume wangu,
Naam, mke wangu.
najua nakimbilia kazini, lakini vipi ile ombi langu la jana nilokuambia?
Mke wangu, mimi nafikiri jana tumeongea mengi sana mimi na wewe. Sasa sijui labda unakusudia maongezi gani?
Ile ile kuhusu kwa kutafutia mke wa pili ukaoa.
Lakini mke wangu, kuhusu hilo si tumeshaongea na tumeshalimaliza. Nini tena kwanza kusimamishana sasa hapa na mimi nachelewa kazini. Hilo tumeshaongea. Lakini pia mke wangu, mimi siwezi kuoa mke mwingine kwa sababu umechelewa kuzaa. Niache niendelee kuwa na subra. Haya ni majaliwa na Mungu ndo mpaji.
Najua mume wangu, lakini si nimekuomba, nakuomba basi nikubalie mume wangu. Hata mimi nitapata furaha kukuona wewe umeoa, vile vile mke wako katuletea baraka ya mtoto. Kwa nini haunisikilizi?
Mke wangu, sawa, nitakufurahisha, ila niache nirudi kazini. Nitakupatia jibu ambalo wewe unaona linastahili kujibiwa. Naomba uende ndani ukapumzike.
Haya, sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Baadaye.
Okay, kazi njema.
Aisha, Naifati vipi mzima?
Mzima.
Nitakupoteana.
Salama, nashukuru alhamdulillah.
Naona huonekani shoga yangu siku nyingi.
Kwa sababu nimeolewa, nimepata riziki nikaolewa, kwa sasa hivi mwaka wa 6 niko kwenye ndoa.
Ah, mashallah. Mungu akujalie mwishi.
Amina shoga yangu. Lakini yani katika ndoa yangu sina furaha kwa kweli.
Ndiyo, kwa nini?
Si kwamba mume wangu ananipiga ananinyanyasa, hapana. Naishi vizuri tu na mume wangu.
Ndiyo.
Lakini furaha haiji kwa sababu mwaka wa 6 bado sijapata mtoto.
Usijali shoga yangu. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Aisha, lazima nijali kwa sababu namuhisi mume wangu akirudi kazini hana furaha. Si unajua kwenye nyumba lazima kuwemo mtoto, mume akirudi aone mtoto, abimbe bimbe, lakini kitu hicho kwangu hamna Aisha. Kwa najihisi kama nakosa furaha na mume wangu anakosa amani. Ni kwamba kitu kimoja basi.
Kitu gani?
Nahitaji mume wangu wewe akuoe.
Aniwe mume wako?
Wewe mume wangu akuoe.
Mbona umechukua maamuzi ya kiasi hicho?
Hapana, sio maamuzi haraka, kwa sababu Aisha nakujua, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, kwa hiyo nakuona, kwa hiyo nakujua kila kitu. Kwa hiyo ndo nikaamua hata mimi mume wangu akuoe wewe, kwa sababu mume wangu atakapokuoa wewe, hata mimi nitapata furaha na nitapata amani Aisha, kuliko kwenda kutafuta ama kumtafutia msichana mwingine.